Nami napenda kuzungumzia machache ambayo Dr. Mwinyi ameweza kuyafanya katika uongozi wake huu wa awamu ya nane. Kwa kuzungumzia, ningependa kuanza kwa upande wa taasisi yetu kutoka idara ya umeme, kulingana na mabadiliko ya tabia nchi na Dr. Mwinyi hakuwa nyuma, hivyo ilianzishwa sera za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika hali ya kufanikisha hilo, sisi kama taasisi kwa kushirikiana na serikali walikwenda kuleta project inaitwa Umeme Project, na hiyo Umeme Project ilikuwa ni suluhisho mbadala la kwenda kukamilisha na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini katika kulikamilisha hilo, katika taasisi ya Karume walikwenda kuanzisha fani ya umeme jadidifu ambayo inaitwa Electrical with Renewable, ili kuandaa wataalamu ambao watakwenda kutusaidia na kutuwezesha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuzalisha umeme ambao utakuwa ni rafiki kwa mazingira kama kutumia sola na vitu mbalimbali. Lakini katika taasisi yetu pia tumeona jitihada kubwa ambazo Rais anazidi kuzifanya na kuona kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza wataalamu hawa, wanakwenda kuanzisha fani kubwa ambayo inaitwa Electrical Power and Renewable. Kwa hayo machache, ningependa kusema na kuongea kwa niaba ya vijana wenzangu na wanafunzi wenzangu kwamba Dr. Mwinyi mitano tena.